Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, swala ambalo linazua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii ni swala la kiungo wa Simba Jonas Gerald Mkude kuweza kusimamishwa kutokana na masuala mbalimbali ya utovu wa nidhamu na pengine masuala yake bado yakiwa hayajasikilizwa, na watu wengi wamekuwa na sintofahamu kuhusiana na mambo ambayo Mkude anatajwa kuwa ameyafanya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ofisa habari wa timu hiyo Haji Sunday Manara alifanya press conference na kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo pia sakata la Jonas Gerald Mkude. Tumsikie Manara akilizungumzia sakata hili, lakini kwanza alizungumzia mambo mbalimbali kuelekea mchezo dhidi ya Platinum FC, alafu kisha akaja akagusia swala la Jonas Gerald Mkude. Huyu hapa Haji Sunday Manara.
Ya 100% itakuwaje? Tutajiwekea deadline na mauzo ya tiketi hayatapanda kwa hivi sasa mpaka pale majibu. Yani sisi unajua uzuri wa siku hizi mambo haya yanakwenda katika digital. Uuzi tu tiketi, unakuja na kitabu chako tiketi milioni 3. Kwa hiyo tutajua mpaka sasa hivi tushauza labda 40,000 au 25,000. CAF bado hawajatujibu. Basi labda kama kile kiwango tutakuwa tumefika tutajilimit. Hapa ndio mwisho. Ushaelewa brother? Kwa jibu lako liko hivyo. Hatutauza ziada mpaka pale uthibitisho wa CAF utakapokuja. Nadhani nimeeleweka. Nadhani umenielewa. Mkude ni pati ya Simba. Mkude jambo lake liko katika kamati ya nidhamu. Lakini hujaambiwa Mkude sio mchezaji wa Simba. Ni pati ya mafanikio yoyote ya Simba. Yaani chochote kitakachotokea mpaka sasa hivi, Mkude ni sehemu ya Simba. Mkude hajafukuzwa Simba. Jonas hajaambiwa wewe umeondolewa Simba. Ni taratibu ambazo zimewekwa za ndani ya club na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, na yeye ameliridhia katika kamati hiyo. Taratibu zitakapokuwa, watakapotuambia kamati ya nidhamu, maamuzi yatafanyika na bila shaka yoyote atarejea. Kwa hiyo ni part ya Simba, na huyu ndiye senior player kwa hivi sasa kuliko mchezaji yoyote. Mwaka huu msimu unaokuja anatimiza misimu 10 Simba mfululizo bila kuhama. Na unapokuwa mchezaji, mfanyakazi, mfanyabiashara, kila mtu katika taasisi yake anapata changamoto zake. Kama unaona kazi yako, biashara yako, shughuli zako zinakwenda tu bila challenges zozote, wewe basi utakuwa wewe ndo na matatizo. Kwa hiyo challenges alizoziface Mkude ndio maumbile yetu sisi wanadamu. Yaani baada anakutana na hizo challenges. Kama wewe kazi yako inakwenda tu mtiririko hivi upate changamoto, hapana. Yeye ni kijana binadamu, inawezekana labda katika moja au jingine limetokea kutokea na uongozi umeona hili, tusubiri uongozi na kamati yake ya nidhamu. Shekhe, Sheikh, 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 Sheikh. Kwa hiyo swala la Mkude libaki kwa yeye ni sehemu ya Simba, na kitakachotokea kwa maana ya mafanikio na maendeleo na kufuzu kwa kina Boko, na yeye lazima awemo.
Yes, hayo yalikuwa ni maneno ya ofisa habari wa Simba Haji Manara akijaribu kulidadavua kinaga ubaga sakata la kiungo midfield wa Simba Jonas Gerald Mkude. So far nafikiri ameeleweka, lakini mimi taarifa ambayo nimekutana nayo kwenye baadhi ya blogs ikiwemo salehjembe.blogspot.com inaeleza kwamba wachezaji waandamizi wa kikosi cha Simba ndio ambao walimshauri mwalimu Sven Vandenbroeck Na kumpa rungu la kumsimamisha Jonas Gerald Mkude, na pia kuna adhabu ambayo Mkude atakumbana nayo kama atarejea kikosini kutokana na mambo yake kumalizika katika kamati ya nidhamu. Iko hivi, inaelezwa kwamba tabia ambazo Mkude amezionyesha zilianza katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City ambayo alichelewa inasemekana, lakini pia alijaribu kuonywa na baadhi ya wachezaji sambamba na mwalimu, lakini pia kuelekea kule nchini Zimbabwe inasemekana alichelewa katika ile ratiba za timu ambazo zimeweza kupanga, lakini pia baada ya kurejea aliondoka bila taarifa yoyote na simu yake iliweza kuzimwa bila kupatikana kwa masaa kadhaa mpaka hapo baadaye ambapo hatua nyingine ndizo ambazo zikaweza kuja kufuata. Hivyo basi nyota waandamizi wakiwemo manahodha ndio ambao walimwambia mwalimu Sven Vandenbroeck aweze kulipeleka kwenye uongozi, lakini pia uongozi baada ya kulichukulia hivyo, wachezaji na benchi la ufundi wakakubaliana kwamba Mkude lazima asimamishwe mechi 10 asiweze kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo atazikosa bonus za mechi 10, lakini pia kwenye mambo ya uongozi kama wataamua kumkata mshahara pia inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo basi Mkude kama atarejea hata leo, kwa mfano kamati ya nidhamu ikimsikiliza Mkude akaomba radhi, ana kisanga kingine cha kuja kuwaomba radhi wachezaji wenzake sambamba na benchi la ufundi kwani ana adhabu yake huko ya kufungiwa michezo 10 mfululizo bila kucheza kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya. Unaweza ukajiuliza inawezekanaje wachezaji wenzake wakafikia hatua hiyo? Kwa nini labda wamefikia hatua kama hiyo? Unapokuwa kwenye timu mnazungumza lugha moja kama timu, na mchezaji mmoja anaweza akapoteza malengo ya timu nzima na timu nzima ikaonekana haijafanya vizuri kutokana na makosa tu binafsi ya mchezaji mmoja. Kwa hivyo basi swala la Mkude linatakiwa lionekane ameiathiri timu kwa namna moja ama nyingine kwa maamuzi yake binafsi ambayo alikuwa akijaribu kuyachukua. Ndio maana wachezaji kwa umoja wao na wao wakafikiria kufanya hivyo, kwa sababu inawezekana baadaye akaja kukatisha malengo ya timu kwa pamoja, na endapo wachezaji timu ikifeli, basi kuanzia viongozi, wachezaji wote, benchi la ufundi watalaumiwa pengine kutokana na maamuzi tu ya mchezaji mmoja. Kwa hivyo na wao wakaonekana kidogo kuwa wakali kwenye masuala haya ya msingi kabisa ya nidhamu ya timu. Ni kitu ambacho pengine ni mfano wa kuigwa kutokea kwa wachezaji wa Simba, lakini pia kutokea kwa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe mawazo yako. Unahisi tukio hili ambalo wachezaji wameamua wao wenyewe kuweza kumpiga ban Jonas Gerald Mkude ya mechi 10, unahisi ni sahihi na viongozi na wachezaji wa timu nyingine waweze kuiga hili kama mfano kwenye timu zao?